Kusudi la Mungu. Nafasi ya kila Mkristo katika kupitisha kusudi la Mungu. Kila Mkristo anayo nafasi. Kila Mkristo anayo nafasi ambayo Mungu amemweka kwake ili kusudi lake liweze kupitia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika somo letu la kwanza tumesoma Yohana Mtakatifu 3:16. Tulisoma katika Yohana Mtakatifu 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nitarudia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kuutazama huo mstari wa Yohana Mtakatifu 3:16 tunaliona kusudi. Labda huenda kuna mtu anaweza akawa haelewi kusudi ni nini. Kusudi maana yake ni nini? Tukisema kusudi tunamaanisha nini? Kusudi ni lengo au kiini cha kuwepo kitu fulani. Kusudi ni sababu, ni lengo, ni kiini ya kitu fulani kuwepo. Hiyo ndio kusudi, hiyo ndio maana ya kusudi. Katika mstari wa Yohana hapa tuna kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe kusudi la kumtoa mwanae Yesu Kristo ili atuchague mimi na wewe ili tusipotee, na katika kutokupotea kwetu huko mwisho tuone uzima wa milele. Haleluya. Kusudi kubwa la Mungu kumtoa mwanawake Yesu Kristo au kumwachilia mwanawe pekee, lengo sisi tusipotee. Yaani hilo ndio ilikuwa kusudi kuu la Mungu, tusipotee. Na katika kutokupotea huko tuulisi uzima wa milele. Hiyo ni kusudi la Mungu. Na tukiunganisha hapo katika hilo kusudi la Mungu, hapo anaposema kwamba nitarudia tena, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanae mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katika kumtoa, katika Bwana yetu Yesu Kristo kujitoa kutuokoa sisi tuwe uzima wa milele, tunaweza tukakonekti kwamba sisi ni familia ya teule ya Mungu. Ni familia teule ya Mungu ambayo Mungu alichagua kupitia kifo cha mwanae Yesu Kristo. Wakristo ni familia teule. AICT Kizota ni familia teule ambayo ilichaguliwa kupitia kifo cha mwanae Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hivyo kama hivi sisi ni familia, tunayo majukumu katika familia yetu ya wokovu. Tunayo majukumu. Kama mada yetu tunavyosema, nafasi ya kila Mkristo katika kupitisha kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu tukumbuke ni kuurithi uzima wa milele. Hilo tusisahau. Na sisi Kristo tunaoliamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba alikufa pale msalabani kwa ajili yetu, tumewekwa pamoja kama familia ya Yesu Kristo. Sisi ni familia ya Yesu Kristo. Tunayo majukumu katika familia yetu. Ninaweza nikatoa mfano katika maisha yetu ya kawaida. Tumetoka katika familia zetu, tuna familia zetu. Katika familia zetu kila mmoja anao majukumu. Na majukumu mengine anaweza kuonekana kwamba ni madogo sana, lakini ana nafasi. Yaani bila huyo mtu hicho kitu hakifanyiki. Kwa mfano, mnaweza mkawa mmezaliwa watoto labda 10, lakini katika watoto 10 kila mmoja ana cha kwake. Huyu ukimpigia simu, kaka nataka hiki, haraka nakupa. Kuna mwingine hatakupa, ukimpigia utaongea mara tatu mara nne wala hatatoa. Lakini kuna mwingine ukimwambia kwa shida yako atakushauri. Yaani kwenye kushauri hapo anatosha.
Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe tukiichukulia hiyo familia ambazo sisi tunakoishi, kila mmoja ana kitu chake ambacho ameitwa katika ile familia. Kuna mwingine ikaitwa kushauri tu. Yaani ukimwambia kutoa hatatoa, ukimwambia kufanya hiki hatafanya, lakini ukienda na ishu yako mahitaji ya kushauri, atakushauri na utapata suluhisho. Na kuna mwingine unaweza kukuta kaitwa kutoa, ukimfuata na mambo mengine hata kusikiliza, lakini ukimwambia halo, na shida ya kitu fulani, atatoa na atakusaidia. Hivyo katika familia kila mmoja anacho chake. Nipende kuwakaribisha wageni wetu. Karibuni familia ya Kizota. Hii ni familia. Karibuni sana. Amen. Sasa tutaongea kama wanafamilia. Nafasi ya kila Mkristo katika kutimiza makusudi la Mungu. Katika familia tunavyo vipawa. Katika kanisa letu la AICT Kizota tuna vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amewaita watu kwa ajili yake. Vinaweza visionekane, vikaonekana ni vidogo sana, lakini vipo. Hivyo vipawa Mungu anapitisha kusudi lake. Kuna vipawa nitavizungumzia ambavyo ni vidogo vidogo, vichache. Vipo vingi. Sijui kuna wengine manabii, wengine waliitwa kuwa manabii, wengine waliitwa kuwa hivi hivi, kila mmoja aliitwa kivyake. Lakini kwa asubuhi hii tuongee namna ambavyo kama familia yetu ya Kizota ambapo kila mmoja na nafasi yake na kila mmoja akisimama katika nafasi yake, tutajenga familia yenye nguvu haijapata kuonekana, kwa sababu kila mmoja anajua cha kwake na kila mmoja yuko kwenye position yake sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kipawa cha kwanza, tunao waombaji katika familia. Lazima apatikane mtu atakayebeba jambo katika ulimwengu wa roho. Hatuwezi kwenda tu hivi hivi bla bla, lazima yupo. Chunguza hata katika familia, kila mtu afikirie familia yake. Yaani lazima kuna mmoja anayesimama. Kama hakuna, ichunguze au familia ikoje. Yaani kama hakuna mwombaji katika familia, ichunguze. Lazima katika familia apatikane mwombaji ambaye anajua kwenda magotini, anayejua kwenda kuomba rehema, anayejua kuanguka kwamba sasa hivi hapa natakiwa nimtafute Mungu. Lazima awepo katika familia. Na katika kanisa letu la Kizota kuna watu wanaomba, tusione mambo yanaenda, wapo wanajijua kwamba mimi ni mwombaji na walishajijua ni waombaji. Hivyo wanafanya majukumu yao, na ndivyo maana tunaona mambo yanaenda, kwa sababu kuna watu au kuna mtu anajijua kusudi lake katika familia hii aliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu sana kujua. Ni kitu cha muhimu sana kujua uko hapa kwa ajili gani. Hii ni familia. Hii ni familia ya Kizota AIC. Jua kusudi lako. Kusudi la kwanza, nimeona wapo waombaji wanasimama. Tukitangaza kitu hiki wanasimama, utaona tu wamekuja, wengine hawajaambiwa, wengine watakuja. Hao ni waombaji. Hilo ni kusudi na mojawapo katika familia ya AIC Kizota. Na katika familia zetu zingine huko nyumbani wanakuwepo, mmezaliwa 10, mmoja tu anakuwa anasimama katika zamu. Mmoja anawabeba, anawainua wengine, au watoaji, naye anafanikiwa kupitia maombi anayomwombea. Huyu naye anafanikiwa kupitia mwingine. Kwa hiyo katika familia kila mmoja ana chake. Lengo ni kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Na tukiangalia kuna watu wenye kazi ya kutia moyo. Yaani watu wastahilio katika familia wapo. Na katika jamii yetu hapa ya Kizota wapo watu wastahilio. Wenyewe ni kazi yao ni kuwatia moyo wenzao. Umechoka atakufuata, jipe moyo. Kazi ya Mungu ndivyo ilivyo. Songa mbele. Hivyo. Na tukiangalia katika, tusome katika kitabu cha Isaya 41. Naomba unisaidie kufungua Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Tuone hawa watu wenye karama ya kutia moyo.
Isaya 41 sura ya 6 mpaka ile ya 7 inasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishe kwa nyundo, akamuhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Haleluya. Unaweza ukakaa hapo hapo karibu na microphone. Watu wa kutia moyo. Kazi yake anakutia moyo ili wewe utende. Kwa maana kufanya kwako kazi kunategemea huyu mtu anayekutia moyo. Wengine tumekuwa ni wepesi wa kukata tamaa. Tupo. Yaani ukikutwa tu na dhoruba fulani unakata tamaa. Kama kusipokuwepo mtu katika familia yako, katika jamii yako atakaye kutia moyo, unaweza ukapotea. Katika makanisa tunaona, mlikuwa mnamuona muumini mwenzenu anakuja, akipata changamoto mnamkosa kanisani. Asipopatikana mtu akumfuata huyo mtu, huyo mtu tunampoteza. Kwa hiyo kama familia tujijue wenye hizo karama. Kama umeumbwa kutia watu moyo, simama katika zamu yako. Sio unasikia mtu fulani hayupo ana changamoto na wewe unaanza kuungana na hiyo changamoto yake. Mwisho wa siku tunampoteza. Sisi ni familia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Katika issue ya kutia moyo hapo, yaani kama familia ni kitu ambacho ni muhimili. Tunajua mtu akivunjika moyo anaweza kufanya kitu chochote kile. Lakini tukumbuke kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwamini, provided tumetoka kule tulikokuwa, tukaamua kuingia kwenye Ukristo, tukaamua kuabudu, tukaamua kuokoka, tunao wajibu wa kutembea kama familia. Mwenzetu akinama apatikane mtu akumnyanyua. Mwenzetu akisikia kuchoka apatikane mtu akumtia moyo. Mwenzetu akipata na dhoruba wapatikane watu. Huo ndio wajibu wa kila Mkristo katika kanisa. Kila mmoja anacho chake alichoitiwa, kila mmoja. Wengine ni waombaji, nimeshasema hapo. Unaweza ukasoma kile kitabu cha Matendo 12:5, watumishi wa Mungu walipokamatwa wale, kuna waombaji walisimama, watumishi wakaachiwa. Kuna wakina Esther katika waombaji pale, kuna wakina Esther, waraka uliandikwa kwamba Wayahudi wote wauawe, lakini kuna watu walisimama katika maombi, hicho kitu hakikupita. Hivyo hivyo na katika kutia moyo, tutasonga mbele kama kuna watu watasimama kututia moyo. Sio mwenzako anaanguka, wewe unaongeza la kwako. Mwenzako amepata na dhoruba, wewe ndio unazidi kumkandamiza. Katika kufanya hivyo inakuwa ni familia yenye mafarakano. Yaani familia inakuwa ina mafarakano, maana unafurahia anguko la mwenzako. Mwenzako akianguka, apatikane mtu akushika mkono, apatikane mtu akumwambia jipe moyo, songa mbele, usiogope, yupo Mungu anayeweza. Apatikane mtu akupa hayo maneno. Unaweza ukasikia ni maneno, lakini mtu ukipata dhoruba anakwambia jipe moyo mkuu, unaye Mungu atakupigania. Unapata nguvu kwamba oh, kumbe ninaye Mungu atanipigania. Umepatwa na changamoto, mwingine labda umefukuzwa kazi au una mtu anakutia moyo. Hiyo ni karama tunatakiwa tuipate katika familia yetu. Ni karama tuipate katika familia. Sisi ni wazazi, katika familia yako ombea mtu, omba Mungu katika watoto wangu hawa apatikane atakayekuwa anatia moyo wengine. Katika watoto wangu hawa apatikane atakayekuwa anamwombea yule wao. Kila mmoja anauona katika familia. Unajua kitu kinachogusa moyo ni kitu unachokipokea. Tunakubaliana wote? Yaani mimi nikikupa kitu ukakipokea, nitakuwa nimekugusa na hutanisahau. Tunakubaliana kwa hilo? Amen. Kwa hiyo Dorcas alikuwa anawashonea, anawavalisha wale wamama wajane. Ikatokea amekufa. Sasa wakajiuliza wale wamama wajane, huyu mama ndo alikuwa ananivalisha mimi, huyu mama ndo alikuwa kimbilio, sasa amekufa, tunafanya nini? Kwa maana ile familia iligundua mtu mwenye hiyo karama ni Dorcas, na sasa amekufa, tunafanya nini? Ndipo walipokimbia kwenda kuomba msaada kwamba arudishiwe uzima, awe mzima, kwa sababu ndio anayetuvalisha. Tazama, tunavaa hivi kwa sababu ya mama fulani, tunavaa hivi kwa sababu yake, na sasa amelala, nani atakayefanya hivi?
Ile ilikuwa ni walijua mchango wa Dorcas kwamba yeye anasimama katika watu wenye huruma na wenye kutoa. Katika kanisa letu hili watu wao wapo. Yaani hivyo tunavyovisema katika kanisa letu wapo. Kuna watu ambao ni watoaji sana. Kuna watu ambao ikiletwa hapa kikapu wanatoa. Yaani hicho ni cha kwao. Ndicho ukamilifu wa hii familia. Haiwezekani watu wakawa na kitu fulani. Haiwezekani watu wakawa waombaji. Lazima kuna watu wawepo watoaji. Ili ikitokea huyu muombaji au huyu mwalimu au huyu mhubiri anataka kwenda kupeleka injili pale, hawepo mtu mwenye mtoaji aweze kusapoti ile huduma iende. Watu wa namna hii ni watu wanaogusa maisha ya watu, ni watu wanaoweka alama katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma hata Wafalme 2, utasoma kwa muda wako. Wafalme 2:4 mstari wa 8 hadi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuwatazame watu ambao ni kimbilio. Watu ambao ni kimbilio. Hii tunaiongelea ni familia. Yaani tunapokuwa tunaongea hivi, ukumbuke tu mimi naongelea familia hii tuliomo humu ndani. Hii ni familia yetu. Alafu tunapokuwa tukiongea haya, unajaribu kujiangalia wewe uko wapi. Kama nilivyosema, katika familia kila mmoja ana mchango. Somo letu linasema nafasi ya kila Mkristo katika kutimiza kusudi la Mungu. Kila Mkristo anayo nafasi. Tunapokuwa tukipita hapa, unajitazama mimi niko wapi? Na kama ukishajijua uko wapi, tia nguvu katika hapo, maana unalifanya kusudi la Mungu la wewe kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao ni kimbilio. Hawa watu ni watu ambao kitu ambacho kimeshindikana, yeye huwa anatoboa njia. Kitu ambacho mnaona hakiwezekani, imeshaenda huku na huku, yeye tu akiingia pale suluhisho linapatikana. Tuangalie kitabu kile cha Esther 4:16. Esther 4:16. Esther alikuwa ni malkia na alikuwa katika ile nyumba ya mfalme Ahasuero purposely kwa ajili ya ukombozi. Yaani alikuwa ni kimbilio kwa ajili ya Wayahudi. Hakuwa pale kwa bahati mbaya. Msomaji wangu umefika napo nisomee.
Esta 4:16 inasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
16.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamia.
Amen. Huyo ni Malkia Esther. Yeye ni kimbilio. Watu wameshahangaishwa huko, mbiu imeshapigwa kwamba Wayahudi wote ni mnauawa. Lakini wakajiuliza, mtu wetu ambaye ni kimbilio ni nani? Wakakumbuka kumpeleka Esther ikulu. Walikumbuka hivyo. Kwa maana Esther, yani kuwepo kwake ikulu, lengo ni kuokoa wana wa Wayahudi. Ndio ilikuwa lengo, ndio dhumuni. Ndio maana mtu anasema kwamba kila Mkristo, kila aliyekombolewa, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila mwamini, sisi tuliomwamini tunalo lengo. Usifikiri kwamba eti umeokoka tu ukaja hapa ukakaa ukaondoka. Hapana, tunalo lengo. Esther alishinda yale mashindano sababu alikuwa anashindanishwa. Ni tofauti na sasa kidogo. Ili mfalme apate mke alikuwa anashindanishwa. Esther alipata hii nafasi kwa ajili hiyo. Kuna sehemu ukisoma katika Esther lazima kwamba ulikuja hapa kwa kazi hiyo. Na mjomba wake anamwambia kwamba na usipofanya hivyo Mungu atatafuta njia nyingine. Kwa maana mjomba wake alijua wewe ndio wa kufanya. Usipofanya hivyo atatafuta njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Esther kwenda pale ikulu haikuwa bahati mbaya. Lengo alikuwa na jukumu la kuokoa Wayahudi. Hilo lilikuwa ni jukumu lake. Na alienda pale ili aweze kulitimiza. Unaweza ukafikiria kwamba wewe upo katika ofisi ile, upo upo tu, lakini una kazi. Yaani unalo jukumu la kufanya. Unalo jukumu la kufanya. Unao wajibu wa kufanya pale. Kila mmoja anao wajibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu apewe sifa. Amen. Tuangalie Samueli 1, Samueli wa kwanza 17:36 hadi 37. Hapa ni watu ambao ni kimbilio, ambao ni
Ikitokea
changamoto wenyewe ndio wanaoisolve, wenyewe ndio wanaotafuta upenyo. Samueli wa kwanza 17:36 hadi 37.
Neno la Mungu linasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Karibu.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi, Sauli hapo alikuwa ameshachanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Akamwambia, okay, kama unaamini hivyo nenda na Mungu atakusaidia. Na ukiendelea kusoma hapo unaona jinsi ambavyo Daudi alifanikiwa kumpiga yule Mfilisti. Alifanikiwa kwa njia gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanikiwa kwa njia ya kumpiga na nini? Alimpiga na nini? Yes. Kwa sababu Daudi yuko pale kwa kusudi hilo, yaani lengo lake ni hilo. Sababu ya yeye kuwepo pale ni hicho tu, ili aweze kusolve hilo tatizo, maana ilikuwa ni pasua kichwa. Mfalme ameshachoka sasa na wewe Daudi unataka uende utamweza yule Mfilisti, wewe mwenyewe mtoto mdogo. Lakini ni kwa vile alikuwa amebeba kusudi. Unajua ukibeba kusudi hakunaga kushindwa. Yaani ikitokea tu nalo libeba ni Mungu amekuita, hakunaga kushindwa. Kama inahitaji pesa utazipata. Kama inahitaji wafuasi utawapata. Yaani kama ni kusudi la Mungu hakunaga kufeli. Haijalishi mazingira yatakataa, lakini kama ni kusudi la Mungu lazima upendo upatikane. Huyu Daudi ukimwangalia mfalme alikuwa amesha seize. Huyu anatukana wana wa Mungu, anawafanyia vitu hivi, anawafanyia vile, lakini tunamfanyaje? Ameshashindikanika. Lakini ndipo alipotokea Daudi. Daudi ukimwangalia alikuwa ni kijana mdogo, na ndipo mfalme akasema basi wewe ni kijana mdogo, hebu tukuvalishe valishe. Wakajaribu kumpa vile vinini mavazi ya kivita, lengo tu akijaribu kumpush kuleta msaada, lakini kusudi la Mungu huwa linasimama tu. Kama amepangiwa kuweka, Mungu ataweka upenyo tu. Haijalishi ukoje, haijalishi una muonekano upi, haijalishi katika situation vipi. Kitendo cha Daudi kumpiga yule Mfilisti ilikuwa ni ushuhuda kwamba Mungu yuko katika huyu kijana. Mungu amempa huyu kijana amebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi la Mungu huwa halizuiliwi na mazingira. Kusudi la Mungu huwa haliangalii umri. Kusudi la Mungu huwa haliangalii cheo, urefu, ufupi, una nini, huwa haliangalii hivyo vitu. Kusudi la Mungu huwa linasimama tu katika mazingira yoyote. Mtabaki tu mnashangaa, hey, imewezekanaje? Hey, hivyo. Lakini akiwa umebeba kusudi la Mungu usiogope. Kitu kikubwa ni ujue umebeba kusudi. Daudi alikuwa anamwamini Mungu, alijua kwamba huyu Mungu, mimi nilikuwa kule porini, nilimpiga nani? Nilimuua simba, nilidubu, sijui kitu gani. Anao ushuhuda. Sasa huyu atanishinda vipi? Yule yule aliyenipigania kule, hapa na penyewe atanipigania. Kwa maana Daudi alikuwa amebeba nini? Kusudi. Anajua mimi ni mpambanaji, mimi ni sehemu ambapo kitu kimeshindikanika, mimi ndipo naweka upenyo. Kwa maana alijijua. Hata mfalme kwa kwake anahangaika kumpa yale mavazi, anamwambia mimi haya mbona yananilemea, mbona ni mazito, siyawezi, sio cha kwake. Hakuwa askari yule, sio. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ambao ni kimbilio, huwa wanafanya njia sehemu ambapo pasipokuwa na njia. Na kuna watu wengine ambao ni wahamasishaji, yaani wanawahamasisha wenzao kufanya kitu. Ndivyo hivyo alivyo, yaani wanahamasisha kitu fulani kifanyike. Tukiangalia Nehemia alikuwa ndio aliyekuwa mhamasishaji. Angalia Nehemia Wa watu wenzake. Yule walipokuwa akipata maneno ya kukatishwa tamaa, bado Nehemia aliambia Mungu wetu wa mbinguni atatufanikisha, tutaondoka na kujenga. Yeye alikuwa ni mhamasishaji wa kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kumjengea Mungu ukuta. Nani ahamasishe? Nehemia alitokea pale, alihamasisha watu, wakatiana nguvu, watu wakatiana moyo, watu wakawa watu wamoja, wakaifanya. Lakini yupo aliyekuwa amebeba lile kusudi, yupo mwenye hicho cha kwake, kwamba mimi kazi yangu ni kuhamasisha, ni kuwatia nyinyi nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tusomee hiyo Nehemia.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 17, neno linasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii ni dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yako yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Amen. Huyo ni Nehemia ambaye amebeba kusudi la Mungu kwamba tupasa tujenge ukuta, lakini yeye alisimama kama mshikamaono, alisimama kama mhamasishaji katika kazi yote ya kumjengea Mungu ukuta. Waliibuka kina Sanbalati, walikuwa wanawavunja moyo, wanaambia ni ukuta wanaojenga hata mpoe akiugusa utadondoka. Lakini alikuwepo mtu aliyekuwa anatia nguvu, alikuwa anawatia heshima kwamba tufanye hii kazi ya Mungu, ni lazima tujenge ukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni watu ambao ni wahamasishaji. Hata katika familia yetu ya Kizota, watu wa namna hiyo tunao. Yaani yeye ukitaka kumhamasisha kitu, mwite tu hapo, atahamasisha na mambo yataenda. Kwa hiyo hii familia yetu ina vipawa vingi. Kikubwa ni kujua wewe uko wapi. Yaani ujijue uko wapi. Na ndio maana hata wakitaka tunataka kuitisha mnada, huwa hawahangaiki. Yohana wanamjua ndio chake. Haijai kutokea kamuita tu mtu hivi hivi. Kuna watu na viongozi wetu walishawafahamu wengine kwamba huyu chake ni hiki. Ikitokea kwenye wasibu, kazi ya wasibu, watawaita wanaendana na wasibu. Ikitokea kitu hiki watawaita watu, kwa sababu hicho ndicho cha kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona watu wenye kuonya na kukemea. Katika familia hawa watu wenyewe lazima wawepo, ili ukianza kukengeuka wakushike shati urudi, ukianza kuwa na kona nyingi wakurudishe. Hatuwezi kuwa na waombaji, tuna wenye kutia nguvu, wenye huruma, alafu tunawakosa wa kutuonya. Lazima tuwe nao. Yaani katika familia zetu lazima watu kama hao tuwe nao. Lengo tukae wote katika mstari na tuurithi uzima wa milele. Watu hawa lazima tuwe nao, ambao wenyewe wanaonya na kukaripia na kukemea. Tusome Wagalatia 3:1 mpaka mstari wa 3.
Wagalatia 3:1 mpaka mstari wa 3, neno linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.